Huu ni mpango wa wizara kufikia mikoa yote 26, na lengo letu ni kuendeleza hii kampeni ambayo tuliizindua mwaka 2018. Kampeni hii tunaiita Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi. Na tunapofika kwenye mkoa huwa tunataka sasa waiweke katika mazingira yao na kuweka jina la mkoa wao. Kwa mfano Kigoma tumetoka na mpango wa utekelezaji wa kampeni hii ambayo tunasema Twende Pamoja ukatili wa kijinsia Kigoma sasa basi. Lengo ni nini? Lengo ni kufanya mpango ule uendelezwe na uwe endelevu katika mikoa yote, kwa sababu swala la vitendo vya ukatili haviwezi kusema vimeisha kabisa kamili na kwamba havitatokea tena, sababu ukatili unasababishwa na vitu vingi na katika maisha ya kawaida ya binadamu unaweza ukatokea hapa na pale. Lakini lengo letu ni nini? Kwa nini tunasema twende pamoja? Tunasema twende pamoja kwa sababu mwanzoni watu ukisema ukatili wa kijinsia anafikiri ni ukatili wa kumlinda mwanamke tu au ni wa kumlinda mtu mzima tu au mzee tu, lakini twende pamoja manake ni wote kwa umoja wetu, wakiwepo wadau wa maendeleo, wakiwepo wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali, wakiwepo wadau wakubwa wananchi, ambako kwa wananchi ndio hasa haya madhara hutokea na ndio haya madhara hufanyika. Kwa hiyo tunaposema twende pamoja, tuwe na kampeni jumuishi ambayo inajumuisha makundi yote, watoa huduma wote, watu wote wenye mamlaka katika kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii na kuungana mkono katika kupambana na hivi vitendo vya ukatili, na hilo tu ndio litatufanya tutoke katika tatizo hili kwa kiwango kikubwa.